Shukrani sana Winga Teleza kwa kuweza kutupitisha katika habari za michezo na burudani, na ndivyo ambavyo tunaweza kuhitimisha taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima leo kutoka hapa Channel 10 Plus, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Mimi ni Fatma Hassan, nikutakia usiku mwema.
Mimi ni Godfrey Kazinja nikikuwasilisha utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Na kwa usiku wa leo tunatarajia kutoka kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na hali ya ukavu, huku kiwango cha chini zaidi cha joto kwa usiku wa leo kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 7 katika mkoa wa Njombe kufuatiwa na mkoa wa Mbeya kwa nyuzi joto 8. Kwa siku ya kesho tunatarajia upepo uwe wa wastani katika baadhi ya maeneo ya nchi isipokuwa katika maeneo mwambao pwani yetu bahari ya Hindi. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa, huku mamlaka ya Tanzania ikitoa angalizo la matarajio kuwa na vipindi fupi vya uwepo wa upepo mkali pamoja na mawimbi makubwa katika maeneo yote ya mwambao wa pwani yetu bahari ya Hindi. Ni vyema mtumiaji wa bahari kuwa makini na angalizo hilo. Kwa siku ya kesho ni matarajio yetu mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani kunatarajiwa kuna hali ya mvua nyepesi japo ni katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Sehemu nyingine zote za nchi yetu zilizosalia zikitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Tanzania hatuna la ziada. Asante na nikutakie wakati mwema.